Na sio tu kumwagiwa tindikali, nilikuwa tayari hata kufa kwa sababu yake.
Hivi we ni kichaa? Wewe ni mwendawazimu kumbe? Yaani mimi nilijua upo katika majuto kwa hiyo situation ngumu ambayo unapitia hapa. Lakini nashangaa unaongea vitu vya ajabu kabisa. Hivi hiyo tindikali haijaathiri macho yako tu? Imetafuna na ubongo kidogo eh? Sasa nisikilize bwana mdogo. Dhamira yangu ya kukusaidia iko pale pale na lazima niitimize. Lakini kwa statement yako uliyoitoa, nahisi mimi na wewe hakuna cha kushauriana wala kujadiliana. Tunawaza tofauti sana. Ila kwa kuwa nina lengo la kukusaidia, nitajitahidi nipate mawasiliano na familia yako, nipate kukutana na wazazi wako, ili nijue wapi pa kuanzia katika kukusaidia.
Mimi hapa mama yake.
Yes, alijua kwamba hatopona, siri yake haitojulikana. Sasa yule chizi amepona. Chizi amepona na siri yake ishajulikana tayari.
Yenyewe unasema tena, mimi yenyewe Kiswahili yenyewe hiyo kinanigonga sasa, sielewi, sijui una maana gani yenyewe, ungeweka wazi tungeelewa.
Hata tutaelewana tu. Nyesi mnataka kujua, mimi nataka niwahabarishe. Na hapa white sasa nazitoa za moyoni. Shanielewa? Kipindi dadangu yupo kwenye uchizi, Kai akaona kwamba ndo wakati sahihi wa kumfanyia miayusho. Oya. Kai anambaka dadangu. Na sio kumbaka tu, kampa hadi ujauzito.
Ganyai, hivi ni wewe? Siamini macho yangu. Nilitamani hata wewe umekufa. Hivi ukatili utaacha lini? Eh? Utaacha lini ukatili? Tazama ulivyo wa ajabu, una roho mbaya. Yaani unazungumza na mimi bado umeniwekea walinzi wanitazame. Ina maana hata mimi pia uniamini, si ndio?
Hapana, haiko hivyo. Haiko hivyo Mama Tasha. Huu ni ulinzi wangu binafsi. Unajua dunia imeharibika sana sasa hivi. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kipato kikubwa, wahalifu wamekuwa wakituandama mara kwa mara. Ukisema utegemee ulinzi wa serikali, inaweza likakukuta jambo. Ndio maana nimekuwa na ulinzi wangu binafsi, ila hawana shida.
Sio kweli. Wewe ulivyokuwa katili kiasi hicho, unahitaji mlinzi aliyakuwa unajiweza? Kwa hiyo hawa ndio uliowatuma waje kumwagia mwanangu tindikali, si ndio?
Hapana Mama Tasha. Yaani wewe ukitaka kuzungumza na mimi usiwahofie kabisa hawa watu.
Sasa wanafuata nini hapa? Wanasubiri nini?
Hivi mnashindwa kutumia akili eh? Kwa mazungumzo hayo hapa haitoshi kuwafanya mtambue kwamba hamtakiwi kuwepo hapa. Potea! Mama Tasha, nikuombe kitu kimoja. Usiishi kwa kukalili. Nakiri nilikuwa na mambo mengi sana ya ovyo, lakini Mr. Ganyai unayemjua wewe sio Mr. Ganyai wa sasa. Nimebadilika kabisa. Mimi sasa hivi ni msamaria mwema. Hata nilipokuja hospitali nilikuja kwa ajili ya kuangalia watu wanaohitaji msaada. Hii ndio tabia yangu ya sasa hivi.
Tabia ni kama ngozi, huwezi kubadilika. Na hata hivyo umekuja hospitalini labda kwa lengo la kummalizia mtoto wangu, si ndio?
I swear to God.
Yaani unaongea kitu ambacho hakipo kabisa. Na hiki nilichokifanya si hospitali hii. Kila mwisho wa mwezi ndio ninachokifanya. Kwa hiyo nikuombe tafadhali. Hebu shusha munkari. Tukiwa tunazungumza kwa hasira hivyo, hatuwezi kufika sehemu nzuri. Mungu ana shani na mipango yake kutukutanisha ukiwa katika huu mtihani. Mbona tukukutana siku zote wakati upo kwenye raha? Hebu tulia kidogo. Let me ask you something, Mama Tasha. Huyu ndo mtoto wangu?
Mtoto wako na nani?
Mtoto wetu I mean.
Na nani? Wewe una mtoto na mimi? Miaka mingapi umenitelekeza? Nimemlea mtoto wangu kwa shida na kudhalilika, nimeteseka mpaka pale alipofikia. Alafu from nowhere unakuja kwa lengo la kutaka kuniulia mtoto wangu. Yaani unaona, yani
Mama Tasha, hebu naomba nisikilize. Nakuomba sana. Mimi nakiri ni mkosefu kwako, na inawezekana chochote ninachokizungumza kisiwe na maana katika utashi wako kwa sababu ya makosa, lakini tuache hayo mambo pembeni kwanza. Nilipokuwa nataka kumsaidia yule kijana, nilikuwa sijui kama nina nasaba naye. Ndio maana nataka unijibu, yule ni mtoto wangu, ili niwekeze nguvu, mali, muda na kila kitu katika kumtibia mwanangu. Hivyo vitu vingine tutavifuatia baadaye. Nijibu, ni mwanangu yule.
nakuchukia. Nakuchukia. Okay. Ile ni damu yako, lakini sihitaji msaada wako. Naomba uondoke.
Nisikilize, fanya chochote unachofanya, lakini haiko hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Dhambi niloifanya Mungu alishanihukumu. Nimezunguka nchi karibu zote, nimekwenda mikoa na mikoa, na niliingia kwenye mahusiano tofauti, nisamee kwa hilo, lakini sijabahatika kupata hata mtoto wa kusingiziwa. Leo niione damu yangu alafu uniambie niondoke? Hiyo haiwezekani. Naomba tulia, tuzungumze tunafanyaje kuhusu kumtibia mtoto. Mimi nimeshazungumza na daktari wake, amenithibitishia 100% Tasha ana uwezo wa kupona na kuona tena. Cha msingi atakiwa apelekwe katika hospitali zenye madaktari specialized katika swala hili. Kwa hiyo hapa tuongee sasa, tunalitekelezaje? Ukakae tujue tunafanyaje ili matibabu yaanze mara moja.
Unadhani ni rahisi? Hivi nitamwambia nini Tasha kuhusu wewe aweze kunielewa? Nitaongea naye lugha gani mwanangu aweze kutambua kama wewe ni baba yake? Ni ngumu sana. Kwa hiyo naomba uende uniache kama nilivyo na matatizo yangu. Naomba uondoke.
Kwani ulimwambiaje Tasha kuhusu baba yake?
Ulitegemea ningemwambia nini? Nilimwambia ulishakufa.
Ulikosea.
Naomba uondoke.
Sasa naondoka vipi? Vipi kuhusu Tasha?
Niachie mwenyewe, nitajua jinsi ya kuzungumza na mtoto wangu. Naomba uondoke.
Hebu naomba nisikilize Mama Tasha. Ifike kipindi upunguze ubinafsi. Yule sio mtoto wako peke yako. Zingatia hilo. Mimi pia nina uchungu wa yule mtoto, na siwezi kukubali mwanangu anapata shida hali ya kuwa nina uthibitisho anaweza kupona. Kama hutaki kukubaliana na mimi, nitamfuata mwenyewe kwenda kumwambia mimi ni baba yake, na nitamwambia ana uwezo wa kupona na nitamtibia. Kinyume na hivyo tukubaliane, au kama haiwezekani nitafanya kwa wakati wangu.
Nimekubali umsaidie mtoto kupona, lakini kwa sharti moja. Sitopenda mwanangu atambue kama wewe ni baba yake. Bado mapema sana.
Okay, tuachane na hayo yote. Naona tulipofikia sio pabaya. Mimi nitaondoka kukuacha unalifanyia kazi, ila naomba nirudi tena udini. Nahitaji kumuona Tasha kwa mara nyingine, nimtizame sasa kwa jicho la mzazi, nimtizame mwanangu wa pekee. Naomba nifanye hivyo.
Hapana, nakuomba uende. Tasha nitazungumza naye mimi mwenyewe. Nitajua jinsi ya kuongea naye mimi Tasha. Naomba uende unipe muda niongee na mtoto wangu tafadhali.
Hey.
Kovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, najaribu kufosi furaha, inanumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza.
Mungu wangu, hivi hiki ninachokiona ni uhalisia au nipo kwenye ndoto mimi? Mungu wangu, nimekuomba sana, nisaidie mwanangu apone. Leo hii unakwenda kunikutanisha na mzee Ganyai, mzee katili. Hivi kweli huyu mzee atakuwa ni msaada kwa mwanangu au amekuja kuniongezea majanga? Nahisi kabisa majanga yanakwenda kuongezeka kwenye familia yangu. Haijawahi kutokea hata siku moja mzee Ganyai akawa mwema. Mungu, naomba unisaidie. Kwa sasa sina chaguo na sijui nitakuwa na chaguo gani. Sina jinsi Mungu, itanilazimu tu nimwamini Ganyai na niukubali msaada wake kwa maslahi ya mwanangu. Nipo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa, lakini kamwe sitokubali mwanangu amtambue kama babake mzazi. Sitomwambia Tasha kamwe kama Ganyai ni babake mzazi.
Mimi sihitaji mama. Yaani naomba nieleweke tu katika hili. Mimi sitaki chochote mama kutaka.
Tasha, mwanangu kipenzi, naomba unielewe. Mtu ametoka alikotoka, amekuja kutaka kukupa msaada. Urejee kwenye hali yako iliyokuwa awali. Upone mwanangu. Nini ambacho hutaki? Na unatakaje? Alafu ni mtu ambaye ulishafanyaga kazi kwake. Ni raia mwema tu. Nimezungumza naye kwa urefu kabisa. Amejitolea kukupa msaada mwanangu. Kwa nini unaukataa msaada?
Mama, yaani kitu ambacho hukifahamu, hii sauti sijawahi kuisikia hata siku moja. Yaani sauti ngeni kabisa kabisa kabisa. Kama nikwambia mimi nimewahi kufanya naye kazi, sio kweli mama.
Tasha, unaumwa wewe na umepoteza uwezo wa kuona. Si rahisi kila kitu ukifahamu kwa haraka. Yule angekuwa hakufahamu wewe, asingefika hapa. Na amefika hapa kwa nia njema kabisa. Lengo mwanangu ni kukusaidia. Ukumbuke una familia mwanangu. Upone. Na kukusaidia kwake sio kama anakuchukua ukaishi nyumbani kwake. Utaishi kwako, yeye anafanya tu matibabu na kulipia gharama za hospitalini. Mwanangu, uone kama ni msaada tumepata. Hebu naomba unielewe Kai.
Mama, naomba unisikilize mimi. Huyu mzee alikuja sio mtu mzuri. Maana kwa jinsi daktari alivyonielezea, huyu mzee hatoi msaada kirahisi rahisi. Msaada wake unakuja na masharti. Umenielewa hapo mama? Kwa hiyo huyu hana nia nzuri na Tasha. Na kibaya zaidi, hawa walinzi wake aliokuja nao wametolea pisto mbele ya macho yangu. Sasa mama, unaona huyu mtu wa kawaida kweli? Huyu mtu hatari sana mama.
Kai, Tasha, wanangu mmetawaliwa na hofu.
Ni upumbavu kiasi gani nilikuwa nafanya. Kumbe Tasha ni mtoto wangu. Kwa hiyo yote nilokuwa nayafanya, kumbe nilikuwa najizunguka mwenyewe. Mr. Derek,
Karibu.
Nafikiri unanifahamu, nimezoea kuzungumza kwa vitendo na ndio maana nimetekeleza nilichokifanya. Lakini kuna kitu cha msingi nataka tuzungumze. Yule bwana mdogo aliyejeruhiwa kwa tindikali, Matibabu yake yote nitayasimamia mimi mwenyewe. Atatibiwa katika hospitali kubwa na atapata huduma sahihi na nakuthibitishia atapona. Sasa kuna kijana wako mmoja amenikosea sana. Yaani nikikaa nikitafakari, Mr. Ganyai, vijana wangu wanakamatwa. Uko wapi Mr. Derrick? Yaani pamoja na kwamba kijana wako ametekeleza hilo agizo, lakini hata wewe unitendei haki. Hiyo haitoshi. Kukamatwa wamekamatwa, dhamana mmezuia. Mimi pia nawekewa mpelelezi, nachunguzwa. Mr. Derrick uko wapi? Eh? No, no, no. Niache niseme. Nakupa pesa nyingi sana brother. Si kwamba sina uchungu wa pesa yangu, naitafuta pesa yangu kwa tabu, lakini nakupa pesa kwa sababu nataka ufanye mambo yangu vile ninavyotaka. Sasa naomba nisikilize kitu kimoja. Nahitaji vijana wangu wote mnaowashikilia waachiwe mara moja. Si tumeelewana?
Mr. Ganyao, naona umekuwa umepaniki sana. Tumecheza madili mangapi ndugu yangu? Tumepambana sana katika maisha yako. Mimi nikuhakikishie tu kwanza katika swala hilo, ondoa hofu. Ni professional, nina utaalamu, nimeshapambana katika makubwa na madogo. Sasa usije una paniki namna hiyo wakati unajua kwenye kazi kuna mistake ndogo ndogo inaweza ikatokea. Nikutoe hofu. Nikutoe hofu. Please hold on. Nitafanya kuanzia A mpaka Z. Tafurahi tu. Umekuwa ukinipa pesa ya kutosha, siwezi kuangusha hata kidogo. Sasa yule kijana mpelelezi ambaye amefuatilia kesi hiyo anajifanya anajua sana kazi, anaipenda sana kazi yake. Nitaongea naye, nitadili naye. Kitu kimoja tu ambacho labda kinaweza ikatokea, kwa sababu naye bado kijana anahitaji kujulikana na kufanya kazi kwa uweledi, anaweza akakataa. Anaweza akakataa mzigo. Tulifikiria mara mbili hilo. Endapo atakataa, tutafanyaje?
Mr. Derrick, mimi binafsi nakuamini sana. Tumeshafanya kazi nyingi, na hata nilipokuja kukuletea hili jambo nimekuletea kwa sababu napenda kufata protocol, ndio maana nimekupa jukumu lako. Lakini kama itakuwa hivyo ulivyoeleza, huyo kijana akaleta ubishi wa namna yoyote, hilo jambo nitalimaliza mwenyewe. Nitajua mimi nini cha kufanya, kwa sababu hata apende kazi kiasi gani, sidhani kwamba atakuwa ameijali hiyo kazi kuliko familia yake. Mimi nitadili tu na familia yake.
That's good. Kama familia unaweza kudili nayo, wewe ni mtu hatari sana. Lakini utawezaje kuijua familia yake endapo mimi tu mwenyewe sijui familia yake? Eh? Unadhani ni jambo rahisi? Mimi nadhani niachie nifanye kazi. Nitaifanya kazi kwa weledi mkubwa na sitakuangusha.
Nisikilize kwa makini Mr. Derrick. Mimi ni mtu mmoja hatari sana. Ninapotaka jambo langu hakuna chochote kinaweza kunizuia. Familia yake siijui, lakini nikitaka kuijua sasa hivi haitonichukua muda.
Yaani hii siku ya leo haitoisha, nitaijua familia yake yote. Nina kijana wangu mmoja hatari sana, huku mtaani wanamtambua kama dalali, lakini yule anafanya kazi zangu. Yule nikitaka hata niijue familia yako Mr. Derrick naijua. Kwa hiyo wewe fanya kazi yako kama nilivyokuelekeza, lakini kama itakushinda na kuthibitishia lolote ukiona limetokea, jua huyo ni Mr. Ganyai.
Mr. Ganyai, hongera sana. Lakini kwenye hilo usiwe na wasiwasi. Niachie kazi kama unavyoniachia kazi. Utapata majibu. Imeisha hiyo. Hebu kwanza nikuache kidogo basi.
Mr. Mwasha,
Yes, naam boss.
mimi nafikiri sasa majukumu yako yameanza kukushinda, na haya ndo matatizo ya vijana wadogo. Unapoanza kushika milioni 20 30, unaanza kulizika na kuacha kutimiza unachotakiwa kufanya. Hii ni mbaya sana. Wewe ndo kijana wangu ninayekutegemea Mr. Mwasha. Taarifa zote na tahadhari zote wanazipata kupitia wewe. Sasa inapofikia hatua tunaanza kupoteza security, tunakuwa tunawezekana, tunafikiwa kirahisi, hii ni hatari. Wewe uko wapi mpaka tunapata mpelelezi anakuja pale anatupeleleza, mpaka Chiko wanakamatwa? Mwasha, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Okay boss, naomba unielewe hili jambo ninalokuambia. Kuna wakati fulani Chiko najua anashindwa kuelewa principles zetu za kazi. Eh? Kwa sababu gani nakwambia boss, mimi najitambua na najua ninachokifanya. Najua nini ninachokifanya. Chiko ilifika hatua sasa anaanza kuleta watu katika kampuni yetu, katika kazi zetu. Mimi hata siwafahamu bosi. Wanakuja tunafanya nao kazi. Sasa wewe kwa jambo kama hilo unategemea nini bosi? Eh? Lazima tujulikane tu. Lazima mambo yetu yavuje.
Mwasha, usinifanye sina akili mpaka nakuita na kuuliza haya. Wewe pia hujatimiza wajibu na majukumu yako. Kama ulijua kabisa alichokifanya Chiko sio sahihi, ulichukua hatua gani? Kama unathibitisha hilo ndio lilopelekea yote haya kutokea yatokee, ulichukua hatua gani? Kwa hiyo utakuwa unaacha mambo yatokee, alafu baadaye ndio unatafuta kivuli cha kujiweka wewe na kuangushia watu jumba bovu. Nisikilize, sijapenda, kwa sababu ni dhahiri tunapoelekea. Hata mimi biashara zangu zitakuja kujulikana na mambo yangu yote yatakuwa hadharani.
No, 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 no.
Ndio tunapoelekea,
No, no boss, hapana. Mimi naomba nikwambie I'm just very sorry. Naomba msamaha kwa hili. Yaani nakuahidi boss. Yaani halitojirudia tena tena. Yaani hili swala halitokea tena. Just I'm so so very sorry.
lisijirudie tena kweli. Sasa leo nimekutana na bosi wa yule mpelelezi Mr. Derrick. Nimezungumza naye kwa kirefu sana. Kuna kazi nimempa vijana wetu waachiwe na hili jambo lisiendelee kufuatiliwa. Lakini Mr. Derrick amenipa angalizo, yule kijana anajifanya anaipenda sana kazi yake, anajifanya ana misimamo. Kwa hiyo kuna hatihati huenda akawa mkaidi kidogo. Kwa hiyo ni lazima tujiandae na hilo, ili kama Mr. Derrick atatuletea taarifa yule kijana amekaidi, tujue nini tutafanya kwa wakati. Hatutakuwa na muda wa kupoteza. Kwa hiyo kuanzia sasa nataka uwe naye sako kwa bako.
Okay, back to back.
Anapotoa mguu na kanyaga,
Okay. Okay, boss, mimi ni kuahidi hilo nimelisikia na nimeitikia wito wako. Nitalifuatilia hilo na kila kitu kitakuwa sawa.
unaweza ukaenda.
Okay, asante sana.
Yes, hello?
Habari ya wakati huu bwana. Nahitaji kuonana na wewe sasa hivi daktari.
Ni kwema lakini Mr. Ganyai?
Sio kwema sana, lakini nataka tujadili kuhusu swala la yule mgonjwa aliyemwagiwa tindikali. Kuna taarifa mpya kidogo. Tukutane pale ambapo huwa tunakutana mara zote.
Sawa, nakuja sasa hivi. Maana kulikuwa sehemu ambayo nilikuwa naelekea, lakini for now nageuza nakuja sasa hivi.
Asante. Mimi niko njiani naelekea hapo.
Okay. Let me meet right now.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza. Kidonda machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inaniumiza roho, inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo. Inaniumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya